Aliyekuwa mbunifu wa jezi za Yanga Sheria Ngowi ameachana rasmi na klabu hiyo baada ya kuitumikia Yanga kwa takriban miaka 4. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare mawazo lakini pia mtazamo wake baada ya kuweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Yanga. Hatua hii inaashiria kabisa kwamba tenda hii ya kuweza kutengeneza jezi mpya za Yanga inakwenda kwa mbunifu mwingine. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi: kwa unyenyekevu mkuu na moyo uliojaa shukrani, natanguliza kwa unyenyekevu na kwa Mwenyezi Mungu kwa neema na hekima ya uongozi wake katika kila hatua na safari hii ya kipekee kama mbunifu mkuu wa jezi ya klabu ya Yanga Sports Club. Kupata nafasi na kuibeba historia ya klabu hii kubwa kupitia lugha ya mavazi na kuandika utambulisho wake kwa mistari ya kitambaa, kuchora hadhi yake kwa rangi na kusimulia roho yake kupitia kila muundo. Imekuwa heshima na hali ya juu katika taaluma yangu ya ubunifu. Natoa shukrani za dhati kwa GSM na familia yake kwa kuniamini katika ubunifu wangu na kuwekeza katika maono makubwa yanayozidi mavazi. Uongozi wa Yanga Sports Club kupitia rais wake wa kamati ya timu yake nzima, benchi la ufundi, wachezaji na ushirikiano, nidhamu ya hali ya juu na uaminifu wa kitaaluma. Mashabiki wa Yanga, wananchi pamoja na wafuasi wangu ndani na nje ya nchi, kwa mapokezi ya dhati, hamasa ya kipekee na heshima mlionipa. Kazi yangu kila msimu media ya Yanga Sports Club na media zote kwa heshima mlizonipa kazi yangu kila msimu kuanzia ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha misimu minne mwaka 2021 mpaka mwaka 2025 tumeshuhudia mafanikio mengi, makombe ya kihistoria yaliyodhihirisha nguvu ya klabu yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, jezi zilizovuma Afrika na duniani, zilizoonyeshwa kwenye majukwaa ya kimataifa, kuvaliwa kwa fahari kubwa, na zaidi ya yote tumerusha bendera ya Tanzania kwa fahari, tukitazama utamaduni wetu kupitia ubunifu wa kisasa unaozungumza kwa lugha ya dunia. Kwa familia yangu, mke wangu na wanafamilia wote, asanteni kwa kuwa chanzo cha nguvu, uvumilivu, utulivu ndani mlionipa katika kila hatua ya safari hii. Leo natangaza heshima kwamba kuanzia msimu mwaka 2025 mpaka 2026 sitakuwa mbunifu wa jezi ya klabu ya Yanga Sports Club, na naondoka nikiwa na moyo uliojaa fahari, shukrani, utimilivu, nikijua kwamba tumefanikiwa jambo la kipekee na la thamani lenye alama ya kudumu. So huo ndio ujumbe ambao aliyekuwa mbunifu wa jezi za Yanga ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anawaaga wananchi kwamba mwaka 2026 hatakuwa mbunifu wa jezi hizi za Yanga. So kwa kweli kama mdau wa soka, kwa kweli kama mdau wa burudani, uko na mtazamo gani? Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.